Tuna ndugu yetu Petro daraja wetu wa Kongo, tangu juzi yuko chini,
We have our brother, church assistant, Peter from Congo, very low right now.
hawezi.
He's not that well.
Wanasema stroke, ishara ya stroke, ubavu mmoja hawezi,
He says, I don't know, a sign of stroke, one rib is not working good.
sijui sukari, sijui nini.
I don't know, diabetes.
Ndugu apendaye Mungu wa mwanzilishi.
A brother who really loves God of the founder.
Haleluya.
Hallelujah.
Tuliomba kwa simu, kuna ishara zimeanza za uponyaji.
We prayed on phone. Signs of healing have started.
Tumuombee ndugu yetu Petro wa Kongo, Bwana Mungu wa aliye tumaini lake na tegemeo lake, amuinue, amponye vita vilivyo mwilini mwake.
We pray for him, our brother, Peter from Congo, the Lord God of the founder, whom he trusts in and is dependent, to uplift him and heal him the fights in his body.
Mungu wa mwanzilishi amuinue.
God of the founder to uplift him.
Mungu wa baba missionary amuinue.
God of the founder father to uplift him.
Mungu wa mwanzilishi amuinue.
God of the founder to uplift him.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu amuinue.
May God uplift him.
Ana vita huko Kongo
He has the fights in Congo.
na atainuka
And he'll get up in the name of Jesus.
kwa jina la Yesu. Ana kundi kubwa.
He has a big number of people.
Hata kuna ile nyumba tulinunua, wameirekebisha bado milango.
In fact, there is a house we bought. They've renovated. It's only the doors now.
Ilikuwa tunatafuta nguvu tumtumanie atengeneze milango aweke.
We wanted a brother to make all that stuff.
Tutume wainjilisti huko.
Then we get the evangelist to Congo.
Huko kuna kanisa kubwa Kongo, na ni wa Miracle Revival.
There's a very big church in Congo. And these are Miracle Revival members.
Wanaomba Mungu wa mama mwanzilishi, Mungu wa baba missionary.
They pray God of a founder, father missionary, right there in Congo.
Huko huko kuna kanisa kubwa la wandugu na wadada, tena wana kwaya kubwa.
A very big church. Brethren in church. They have a big choir.
Tumuombeni ndugu huyo, Mungu wa baba missionary na mama mwanzilishi amuinue.
We pray for that brother, God of a founder, father missionary, and a founder mother to uplift him.
Vita viko chini ya jua, dhiki iko chini ya jua, kuuma kuko chini ya jua, na kupona kuko kwa jina la Yesu.
Tribulation is there under the sun. There's tribulation under the sun. Pains are there under the sun. And healing is in the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu kupona kuko kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Sisi ni washindi zaidi ya washindi kwa jina la Bwana Yesu.
We are conquerors more than conquerors. In the name of Jesus.
Shetani ameshindwa kwa jina la Yesu.
The devil has been defeated in the name of Jesus.
Sisi ni conquerors.
We are more than conquerors.
Hallelujah. Washindi na zaidi ya washindi.
Hallelujah. Conquerors and more than conquerors.
Kwa wanaomtumaini yeye watapata nguvu mpya, watamwimbia Bwana nyimbo za shangwe na furaha kwa ushindi.
To those who trust in him, they shall get new strength. They will sing to the Lord, ululations and joy for the victory.
Mioyo yao inakuwa thabiti.
Their hearts are firm.
Dhiki inaleta saburi, na saburi inaleta uthabiti wa moyo.
Tribulation brings patience. And patience brings firmness of heart.
Uthabiti wa moyo unaleta tumaini, na tumaini halitayarishi.
Firmness of heart brings hope. And hope doesn't ashame.
Haleluya.
Hallelujah.
Tumuombeni kwa bidii kabisa ndugu, na tunaamini ya kwamba Mungu wetu
We really pray diligently. And we believe that our God
atamuinua kwa jina la Yesu.
shall uplift him in the name of Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Yesu Kristo atampigania, na kwa imani ameshampigania, na atamuinua kwa jina la Yesu.
Jesus Christ will vindicate for him. And by faith, he has healed him. He'll uplift him in the name of Jesus.
Haleluya.
Hallelujah. We really pray for him deeply.
Tumuombeni kabisa.